Hivi ni mimi tu ndo naona hili au na nyinyi pia? Ni mimi tu peke yangu au na nyinyi? Hivi anachofanya kaka nyinyi mnaona ni sawa? Yaani anachokifanya kaka yetu nyinyi mnaona ni sawa? Mimi binafsi najisemea tu, mimi binafsi naona sio sawa. Kwa sababu kama kweli huyu mtoto ni damu yake, damu yake kabisa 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 kabisa, hajasingiziwa, basi kile anachokifanya kaka yetu anakosea, kwa sababu mtoto huwa hatupwi, mtoto huwa afanyaje, abaguliwi. Na ukitokea ubague kama kweli ni damu yako, basi sio sawa. So hapa tu duniani, hata kwa Mungu. Tujaribu kuangalia mistake zetu sisi wazazi tulizozikosea, tusiziingize kwa watoto always, maana tunakuwa tunawatesa watoto. Kama ni kweli, narudia tena, yule ni wa kwake, basi anakosea, sio kibinadamu tu, hata kwa Mungu hawezi kufurahia, kwa sababu ile ni damu yake. Kama wana makosa yao madogo madogo, kwa nini wasikae chini wakayaongea, wakayasolve, wakayamaliza, mtoto akabaki kushikilia nafasi yake pale pale? Alafu kingine, kama kweli anayosemekana ni ya kweli kwamba Nasibu anawasikiliza wazazi wake, anamsikiliza mama yake, si dada zake, kuhusu yule mtoto asimlee mtoto, kisa wao tu mambo yetu wanawake tuna mabifu yetu, labda mama Dangote ana bifu labda na Hamisa, ana nani Esma ana bifu labda na Hamisa, kwa hiyo anamshinikiza yule, hamna kumlea kwa ajili ya mabifu wanawake. Huo ni upumbavu anafanya, tena ni ujinga. I swear ni ujinga, kwa sababu mabifu yao yasifanye mtoto akakosa malezi. Birthday yake imepita, yule mtoto hata kupostiwa, baba hata kwenda kushare naye birthday. Birthday za watoto wengine Nasibu anashare naye. Jamani nyie, hivi vitu vinauma. Tuvioneni tu hivi hivi, tuviachieni tu, tuvione tu kawaida, tuone hivi tuone hivi, lakini hivi vitu vinauma. Ona wako kwenye mandege na kina Tiffah, wanazunguka wanaspendi sijui. Jamani jamani jamani, nyinyi vitu vinauma, wanawake wenzangu nawaambia. Na nyinyi wanaume mnaonisikiliza, jamani hivi vitu vinauma na vinaumiza, msije mkatufanyia hivyo. Mtu pengine unalea limimba peke yako, unahangaika nalo, inakuwa, unaenda, unajifungua, alafu siku unakuja ushapata mtoto vizuri. Kwenye kulea mtoto pia tunasumbuana. Alafu ukiwa mkubwa, yeye maumivu anayoyapata Nasibu sasa hivi alipokataliwaga na huyo baba yake Mzee Abduli, afananishe na maumivu haya mtoto ambayo anayapata, kwa sababu alipokataliwaga alisikiaga maumivu sana. Kwa hata na huyu mtoto naye pia atajisikia vibaya kama yeye alivyokuwa anajisikia vibaya. Kwa nini jamani? Kwa nini tuwe na huruma? Afu watu wanakaa kabisa wanasherehekea, yani ni wanaona raha kabisa kwamba bwana yeye sawa sawa Hamisa bora potelea mbali sio hivi na hivi. Jamani vibaya. Vibaya. Nasibu aende mbele arudi nyuma. Aende mbele arudi nyuma, amwangalie yule mtoto, asisikilize ule ugomvi ambao uliotokea kati ya mama yake si dada yake na Hamisa, aachane nao, amwangalie mtoto, aende mbele na kurudi nyuma. Kama kweli ni wa kwake, hajasingiziwa, lakini labda kama kasingiziwa afanye vipimo vya DNA na nini na nini na nini basi. Lakini mistake zao wazazi wasimshirikishe mtoto, mtoto hahusiki. Mbona hivyo jamani? Hivi mtoto anajisikiaje? Mfano ndo anaonyeshwa simu, ona baba yako yuko na ndugu zako huko, wanasherehekea, wanaspend, wanafanya mambo yao. Yeye mtoto anaona anajisikiaje? Si anajisikia vibaya. Kwa nini awe na huruma? Kwa nini avai kiatu ambacho yeye alivyoachwaga na baba yake, alivyopataga tabu, avai kiatu? Leo mimi niliachwaga na baba nikapata tabu. Leo mtoto wangu namwacha anahangaika, labda anahangaika au anaona simpi malezi bora, naye atapata tabu, atajisikia vibaya. Kwa nini asikivai kile kiatu? Angekivaa kiatu kile kwanza, maumivu ambayo yeye aliyoyapitia kutelekezwa na Mzee Abduli, leo hii anamwacha mtoto bila sababu za msingi, kisa tu maugomvi ya wazazi. Mzee Abduli na Mama Dangote wao waligombana wakabwagana, sijui ni nini, kikao hivi kikakwenda kikarudi, yule baba akumlea kweli Diamond. Lakini Diamond mpaka leo anahadisia, mimi babangu kulea sikuona hivi sikuona hivi. Sasa naye anachokifanya hiki kwa mwanae, jamani, kwa nini vitu vinakuwa vinajilipa vinajirudia? Kwa sababu gani? Anamkosea mtoto. Lakini na yeye tuendelee na kurudi nyuma, Hamisa naye kataka, unampaje jina la Abduli huyo mtoto? Unampaje jina la Abduli ikiwa Abduli mtelekezaji wa mtoto, alimtelekezaga Diamond. Si ndio umeyataka mwenyewe na huyo na wewe Diamond amtelekeze mwanae? Maana majina nayo yanaenda hivi. Diamond na yeye unakuta wewe umempa mtoto jina Abduli, Abduli alimtelekezaga Diamond. Diamond inarudi pale pale, anakuja naye anamtelekeza baba yake, kwa sababu jina, unaambiwa jina linalisi tabia, jina linalisi tabia za mtu halisi. Jina lina kawaida ya kulisi tabia za mtu halisi. Pengine hilo jina ulompa ndo sababu dada akambadilishe jina.
Hey, kambadilishe jina. Jina pengine nalo ndo sababu, ndio maana unakuta majina nayo yanaenda na tabia za mtu. Kwa ndio maana unakuta unaona mimi mwenyewe nilikataliwa na mzee Abdul, kwa hiyo unamchukia kinoma noma. Kwa hiyo huyu mtoto naye ndio hivyo. Jamani, ila tuende mbele na kurudi nyuma, nimeongea tu kama utani hapo kipande hicho cha jina. Lakini jamani, vitu hivi vinauma. Diamond, kaa chini, lifikirie kwa hali na mali. Kama kweli ni damu yako, achana na maugomvi waliogombana wanawake. Rudi kaangalie mwanao, rudi mpetipeti mwanao, mlee mwanao, vaa kiatu ambacho wewe kilikuaga kwa mzee Abduli, jifikirie na umsaidie mwenzio. Msisahau kusubscribe na kugusa alama kengele ninapodondosha video nyingine ya kwanza kukufikia. Leo nitaleta video nyingine za yale mambo yetu ya mivitoba.